Habari yako Leyla?
Nzuri, nashukuru alhamdulillah.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia tunashukuru, mwaka mpya tumeuona na tumeingia na tupo.
Hongera sana kwa kuendelea kunenepa, maisha umeyapata.
Asante.
E bana Leyla, unamshauri nini mwanamke ambaye anaianza safari ya maisha ya ndoa? Maana we ni mkongwe.
Na jambo la kwanza kwenye ndoa kuna mambo matatu. Kwanza uvumilivu, upendo na subira. Katika hivi vitu vitatu kuna uvumilivu nao uzungumzia uvumilivu, mumeo amekosa, kuna mambo madogo madogo hivi, sio uvumilivu wa kipigo labda ndio kasema, yaani uvumilivu kama mumeo kapata leo kakosa, unatakiwa kuvumilia, ndio kikubwa. Upendo sana kwa waume zetu na subira, yani sio umekuta tu tena mwanamume tena umekuta message ya mtu labda kama mwanamke tena wewe tena unaanza tena tena, watu wengi wanasema hawawezi hizo kitu. Kwahiyo mimi napenda kuwashauri na kuwaambia kuwa ndoa ni kuvumiliana na kusikizana na upendo. Hayo mambo mengine yapo na kwa mwanamume yoyote yanakuwa yapo. Kwa hiyo ukisema hapa leo umetoka, hapa umetoka, utamaliza vyuo. Cha muhimu ni kuvumilia na kupendana.
Na wale ambao sasa wanaingiliwa ndoa zao na wakwe zao na mawifi, lipi la kuwaambia Leyla Rashid?
Yaani kuingiliwa kivipi?
Unakuta mwanamke yuko kwenye ndoa lakini pia anapangiwa vitu na mama mkwe wa mawifi zake, vitu kama hivyo.
Au labda watakuwa wako nyumba moja. Mimi napenda kushauri kama watu wakioana wasikae nyumba moja na wakwe wala na mawifi. Hapo utakuwa umeondosha vitu vingi, kwa sababu ukiwa nyumbani kwako hawezi mtu kukupangia. Hata kama mzazi atakuja labda kwenda na kurudi, wewe utamsikiza tu anachokitaka akiondoka, lakini kukaa nyumba moja ndo changamoto, ila subira inahitajika.
Basi sawa, niseme asante sana Kungwi Leyla Rashid.
Asante, mimi nipo.
Aya, shukrani sana, msalimie mfalme.
Okay, shukrani, inshallah.